Yapanda. Mwambie jirani, umepanda nini? Je, ulipiga makofi? Unajua makofi ni mbegu unayoipanda madhabahuni. Kuimba kwa kufurahi ni mbegu unayoipanda madhabahuni. Karamande. Kuomba ni mbegu unayoipanda madhabahuni. Kutoa machozi ya ukweli ndani yako, yale machozi ya kweli ambayo sio maigizo, ni mbegu unayoipanda madhabahuni. Kufurahi ni mbegu, kusifu ni mbegu. Baada ya hapo Yesu ndo anatoa mavuno sasa. Haleluya. Anatoa nini? Mavuno. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukipanda matusi utavuna laana. Sasa wengine, ukipanda matusi utavuna bloku. Yupo kamanda nyuma. Piga Yesu makofi. Haleluya. Mwambie jirani, jirani, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unajua Yesu ni mwenye haki, anampa kila mtu kwa kadiri ya haki yake. Yesu hawezi kukupendelea wewe wakati ulichokipanda hakitoshelezi. Mwambie jirani, umepanda nini? Mwambie umeona ulivyonuna eh? Eh? Ndo umepanda hivyo. Hakikisha unapanda kitu madhabahuni. Yaani ukifika hapa vile wanavyoimba wengine wamekaa kule, we njoo jifanye kama uelewi, luka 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 luka. Unanielewa vizuri? Jifanye kama uwaoni wale, alafu we muangalie Yesu. Unajua ukimwangalia Yesu utaluka zaidi ya ndama, sijui umeelewa vizuri? Lakini ukiwaangalia watu hauwezi kusifu inavyotakiwa. Shida yetu tunasifu nitalitangaza, alafu namwangalia shosti yako kaniona, anaisikia hiyo kii. Ndio maana mnapoteza nini? Majibu yenu, kwa sababu sifa tu inaleta majibu. Kuabudu tu kunaleta nini? Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, umeelewa? Muulize wewe kabila gani?